بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd, نستمر في دروسنا من كتاب التوحيد. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo tunaangalia babu qauli llahi taala. Tunaangalia mlango unazungumzia kauli yake Allah taala aliposema, ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Je, ndio wanamshirikisha Allah na vile vitu ambavyo haviumbi chochote na vimeumbwa? Wala yastati'una lahum nasra wala anfusahum yansurun, wala hawawezi kuwanusuru wao wala wao wenyewe hawawezi kujinusuru kama viabudu vitu kama hivyo. Al-aya Surat Al-A'raf aya 191 mpaka 192 Surat Al-A'raf. Pia wa kaulihi, na kauli yake Allah aliposema, walladhina tad'una min dunihi, na wale ambao mnaowaomba na kuabudu kinyume chake Allah, wasiokuwa Allah, ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki wa min qitmir, hata hiyo qitmir. Qitmir ni ule uzi uliokuwa katika koko ya tende, katikati ya koko ya tende pale, uzi ule ndio qitmir. Basi hata kama si kitu kama kile tu hawawezi kumiliki hawa. Suratul Fatir aya 13, aya 13 sio 100. Hizi aya zote hizi zimezungumza mbili, zinaonyesha ubaya wa ushirikina, kumshirikisha Allah na vitu ambavyo haviumbi bado vinaumbwa, vitu ambavyo kujinusuru wenyewe haviwezi, wala kukunusuru wewe unaoviabudu haviwezi na havina uwezo. Pia na Allah anatoa habari hivyo mnaviabudu nyinyi na kuviomba hayo makaburi, mizimu na mengine yote mnayoabudu hayo, basi ma yamlikuna min qitmir, hawawezi kumiliki hata ile qitmiri tu, ile uzi ulio katika kwa tende hawawezi kumiliki, wala ile ngozi yake kutoka kwa tende ile pia hawamiliki. Hivyo ambayo ni dhulma ambayo mnaifanya kwa kumshirikisha Allah kwa kuviomba na kuviabudu vitu ambavyo sivyo Allah tabaraka taala, wala havina uwezo kukudhuruni wala kupeni manufaa aina yote. Pia fi sahihi, na katika sahihi al-Bukhari an Anas, kutoka kwa Anas ibn Malik qala, amesema shujja Nabii sallallahu alayhi wasallam yawm Uhud, alipasuliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Uhud, kichwa chake kilipasuliwa sehemu akatolewa damu. Wa kusirat rubaiyatuhu, na yakavunjwa meno yake haya ya mbele ya rubaiya yalivunjwa. Faqal, akasema kaifa yuflihu qaumun, vipi wataweza kufaulu watu ambao shajju nabiyahum, wamempasua mtume wao, vipi watafaulu? Fanazalat, ikateremka aya hii, laisa laka min al-amri shay'un, yani hakuna we, huna we katika jambo hili, huna kitu chochote wewe mwenyewe, Allah ndiye anajua atafanya yeye. Allah mwenyewe akasema insha adhabahum wa ghafara lahum, akitaka Allah atawaadhibu na akitaka atawasamehe na akitaka atawaadhibu, kwani hakika yao wao ni madhalimu hao. Allah akamalizia hiyo akusema hiyo Ali Imran aya 128. Pia wafihi, na ndani yake kuna hadithi yani Ibn Umar, kutoka Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Allah mwenye radhi na babake Umar bin Khattab, annahu, hakika yake Abdullah ibn Umar huyu, sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, anasema pale anaponyanyua kichwa chake kutoka katika rukui, amemsikia anasema fi rak'ati al-akhira, katika raka ya mwisho, min al-fajr, katika swala al-fajiri, anasema Allahumma il'an fulanan wa fulana. Alikuwa anasema ewe Allah mlaani fulani na fulani, anawataja. Baada ma yaqul sami'a Allahu liman hamida, baada ya kusema sami'a Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, anasema hayo kwamba Allahumma il'an fulani wa fulani. Fa anzala Allahu, akateremsha Allah aya hii, laisa laka min al-amri shay'un, wewe huna wewe katika jambo hilo kitu chochote, kwani haistahiki kufanya hivyo manake anamwambia. Riwaya zimekuja mbili tofauti, ile kule imekuja, ile hapa imekuja kwamba alikuwa anaomba kwa laani, ile kule imekuja kwamba alisema shujja kaifa yufli qaumun shajju nabiyahum, vipi wataweza kufaulu watu ambao wamepasua kichwa cha mtume wao, wamepasua. Na hii ilipigwa Taif, walipokwenda Taif kulingania watu wale watu wa Taif wakawatuma watu wajinga wajinga, wapuuzi wapuuzi wale, wakawaambia kama mtu chizi wewe mpigeni mawe, na kweli wakampiga mawe. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo akasema maneno haya, lakini Allah akamkataza kwa kumwambia kwamba laisa laka minal amri shay'un, kwamba katika jambo hili wewe huna chochote, kwa sababu Allah mwenyewe ndiye anajua na atahukumu yeye. Ustahiki wewe kuwaombea dua baya lolote lile au kwa laani kama ilivyokuja katika laana hiyo chini hapo.
Katika hadithi ya Abdullah ibn Umar. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja yad'u ala Safwan ibn Umayya wa Suhail ibn Amr, alikuwa anamuombea Sufyan ibn Umayya na Suhail ibn Amri, Suhail ibn Amri wal Harith ibn Hisham na Harith ibn Hisham. Hawa ndio walikuwa akisema Allahumma la'ani Safwan, Allahumma la'ani Suhail, la'ani al-Harith Hashim, al-Harith ibn Hashim, la'ani. Alikuwa anawataja kama hivyo. Allah akateremsha aya akamwambia laisa laka min al-amri shay'un, hakuna wewe katika jambo lolote, imma yatubu alaihim ya yaghdhib lahum fa innahum zalimun, fa inna adhabahum, ikiwa tawadhib basi fa innahum zalimun, basi hao ni madhalimu hakika yao kwa hayo waliofanya. Lakini akamkataza vile kuwalaani na akaacha Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwalaani tena. Wafihi, na ndani yake vile vile kuna hadithi nyingine, ana Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah muiradhi, qala, amesema qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesimama kati yetu sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hina unzila alaihi wa andhir ashirataka alaqrabina, zama ilipoteremka aya hii kwanza, wa andhir ashirataka alaqrabina, na waonye wahofishe watu wako jamaa zako wa karibu. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara Quraish, enyi makundi ya Makureishi, au kalimatan nahawiha, au kasema neno mfano wa hilo. Akasema ishtarau anfusahum, zikomboeni nafsi zenu wenyewe. La ughni ankum min Allahi shay'an, siwezi mimi kukutoshelezeni nyinyi kutokana na Allah kitu chochote, yani siwezi kuzuia Allah sikuadhibuni endapo nyinyi mtakuwa mnamwasi. Akasema ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ewe Abbas ibn Abdul Muttalib, ewe ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ughni anka min Allahi shay'an, siwezi kukutosha wewe mimi kutokana na Allah kitu chochote, kuweza kumkinga kuzuia Allah siku asikuadhibu. Ya Safwan, ya Safiya ammatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Safiya wewe binti Abdul Muttalib, shangazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ughni anki min Allahi shay'an, siwezi kukutosheleza mimi wewe kutokana na Allah kitu chochote, yani sitoweza kuzuia Allah kukuadhibu. Wa ya Fatima binti Muhammadi, na wewe Fatima, wewe mtoto wa Muhammadi, mwanae mwenyewe huyo, salini min mali ma shi'ti, niombe mimi katika mali unayotaka mwenyewe niombe, walakini la ughni anki min Allahi shay'an, mimi siwezi kukutosheleza wewe kutokana na Allah kwa kitu chochote. Maana endapo utakuwa katika taa ukamwasi Allah, basi mimi sitoweza kwenda kuzuia Allah asikuadhibuni nyinyi. Ndo aliwaonya, aliwaambia waandhira ashirataka alaqrabin, na waofishe waonye jamaa zako wa karibu, na hao wote jamaa zake wa karibu ndio akawaita, akawapa maneno hayo kwa kuwahofisha na adhabu ya Allah, kwa kuwaambia kwamba yeye kutokana na utume aliokuwa nao hatoweza kuwasaidia wao wakanusurika na adhabu ya Allah endapo wataendelea kumwasi Allah na kufanya maasi, wasipoingia katika taa ya Allah na kumtii Allah na kumsikiliza kile anachowaambia. Sasa sijui unaoghururika leo baba yako alikuwa shekhe na ukaghururika kufanya unavyotaka wewe mwenyewe. Anasema fihi masail, ndani yake kuna masala mengi katika hii DARSA, lakini tasoma kama mawili matatu kwa sababu wakati unakwenda mbio sana. Anasema al-awwal, la mwanzo, tafsiru al-ayataini, tafsiri ya aya mbili tulizosoma kule mwanzo kule katika surati al-Baqara zile mbili za mwanzo iliyosoma ayushirikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, na hiyo wala yastati'una lahum nasrahum wala anfusahum yansurun. Hizo aya mbili za kwanza hizo tafsiri yake tumeiona. Thania qissatu Uhud, ya pili kisa cha Uhudi. Kisa cha Uhudi ndio ilipokuja hadithi hiyo aliyosashujja Mtume sasa alipasuliwa Uhud, katika vita vya Uhud kule, ambapo pale wale rumati alipoweka katika sehemu ya kulembea mishale wachi watu vita, alipoona huko wanashinda Waislamu, wakaambia msiondoke hata mkiona sisi tunapata ngawira tumeshinda, msiondoke hapo, aliwaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini walivyoona huko washashinda watu wachukua ngawira, wakakhtalifiana pale. Kiongozi wao anambia msiondoke, wakasema la, watu washashinda, wakachukua ngawira, wakashuka. Kushuka Makoresho wakapata njia, wakapenya pale, wakaja kupiga na wakampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba wengine walikimbia pale. Ndio kuone na tunaona hapa kwamba yani jambo moja tu wameliasi hawa, imetokea balaa kama ile. Sisi tunaasi mangapi amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo tumejifunza hiyo kisa ya Uhud. Athalitha, jambo la tatu inshallah, lakini tutaishia haya la pili biidhnillah, tutaja kuendelea hapo kesho inshallah. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilaik.